Chama cha wamiliki wa mabasi nchini kimelalamikia kupanda kwa gharama za ushuru wa kuagizia mabasi ya abiria na hivyo kuiomba serikali kupunguza ushuru huo ili kuweza kutoa huduma bora kwa wateja wake. Mwandishi wetu Isabella Malisa anatuarifu.
Ushuru huo umepanda kwa asilimia 15 kutoka ushuru wa awali, jambo ambalo amesema ni mzigo mkubwa katika kuendesha biashara. Azam TV ilifika katika ofisi za Taboa kutaka kujua juu ya malalamiko hayo ambayo amesema kama hayatapatiwa ufumbuzi watachukua hatua zitakazoathiri sekta ya usafirishaji nchini.
Wafanyabiashara wa mabasi sisi tunasema tarehe 22 tutafanya maamuzi magumu ambayo serikali haitaamini. Sisi tutasimamisha magari yetu hata mwezi mzima, kwa sababu hatuwezi kurudi kwenda kuunga chassis za malori kugeuza kuwa basi, swala ambalo tulikwisha ondoka kwa nguvu ya mkono wa serikali. Mambo haya ni ya msingi, ilipaswa tushirikishwe kama tunavyoshirikishwa kwenye sekta zingine zote, ikiwa kutaka kushusha nauli au kupandisha nauli.
Kutokana na kauli hiyo, nilitaka kujua kama wanafahamu athari za uamuzi wao kwa wananchi na watumiaji huduma za usafirishaji.
Hakuna biashara ambayo haina msimu. Msimu wa sikukuu, nenda Kariakoo utakuta kila kitu kiko juu. Nenda sokoni utakuta kila kitu kiko juu, lakini sio msafirishaji. Msafirishaji muda wote amesimamiwa na mamlaka mbele yake ambayo ni SUMATRA. Sasa sisi na serikali, nani anayewapenda wananchi? Serikali kama inawapenda wananchi wake na inataka wananchi wapate kilicho bora, iondoe huu ushuru ili wananchi waweze kupata huduma iliyo nzuri na kwa bei nafuu. Swala hili mgomo ni lazima kama serikali haitaonyesha kujali.
Julai mosi mwaka huu, wanachama wa Taboa walibaini kupanda kwa ushuru kutoka shilingi milioni 40 hadi milioni 90, likiwa ni ongezeko la zaidi ya nusu ya ushuru wa awali, huku mafuta yakiwa yamepanda wakati nauli ikiendelea kubaki kama awali. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.